Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nashangaa ni kitu kimoja, na si kwako tu.
Ndio. Mm.
Hii safari nimeamua kutembea, nimeona mambo mengi sana.
Mm.
Mambo ninayoona, mtu hawezi kufanya research ya afya yake mwenyewe.
Ndio.
Unaishi kwa kuambiwa.
Mm.
Kwa nini mtu usifanye uchunguzi wa afya yako mwenyewe na ukajiridhisha, ili ukawa na uhakika, hata kama unalaumu, hata kama unapongeza, unapongeza kitu ambacho una uhakika nacho. Kama ni kulaumu, unalaumu kitu ambacho una uhakika nacho. Haya, kwa mfano, na hospitali gani Mwanza unatibiwa?
Nani Seketu.
Seketure. Haya, kijana daktari mdogo unasema anatumia lugha sio nzuri, nesi anakujibu vizuri na unamwamini nesi. Kwa nini kujiuliza ujaribu kufanya utafiti wa afya yako ili uone ukweli uko wapi? Acha watu wawili, mmoja mwenye kupongeza, mmoja mwenye kutumia lugha kali.
Mm.
Kwa nini kufanya research hiyo?
Yaani maana kwamba ningehama kituo nijaribishe kituo kingine.
Sio kupima sehemu nyingine, unajua afya yako ikoje.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukaendelea kutumia madawa yanakuumiza na upate impact yoyote.
Mm.
Kwa unaishi kwa imani, unaishi kwa kusikia. Kwa nini usiishi kwa kujua uhalisia hasa ni kitu gani?
Naweza kusema ni sahihi.
Tatizo huwa ni nini hasa?
Yaani si ni kuamini kwamba daktari anachokisema ni sahihi au sijui yani.
Sasa kitendo cha yeye kukufokea na kukuambia virus wameongezeka, hakukupa ushahidi wa virus walivyoongezeka.
Kwanza
Haya, kitendo cha nesi anakuambia virus wameshuka. Sasa mimi nikikuomba ushahidi, mimi Msigwa naomba ushahidi mama yangu, haya naomba ushahidi wa virus wameongezeka, naomba ushahidi virus wamepungua, unanipaje virus ushahidi huo?
alafu si kwenye kadi ile zamani ulikuwa wanaandika CD4 ngapi, lakini sasa hivi hawaandiki. Yaani nimeiangalia kwamba wameandika wapi hapa, yaani hawaandiki kwenye kadi yangu mimi. Wanasoma kwenye vitabu ambavyo aidha vimetoka maabara, majibu ya maabara hawaindiketi kwenye kadi.
Mimi sasa ingelikuwa si ningekutana na wewe na wewe ungeniambia virus wako wameongezeka, ungelithibitishaje hilo?
Ndio. Kwa kweli kithibiti nani, kithibitisho ningelikuwa sina mpaka sasa, kwa sababu kadi tunazotumiaga hazina indication.
Sasa kwa nini mtu unasema kitu fulani sijafanikiwa wakati huna uthibitisho kama kitu fulani sijafanikiwa?
Na mimi ninachosema kwamba nani, kwa sababu kipimo nilivyopima kipindi kile niliona mstari mmoja umekosa, mwingine umefifia.
Ulitumia kipimo gani?
Hichi hichi na kwanza nitumia hivi vya kwetu, ukanishauri kwamba tumia hivi, nikatuma hela mkaniagizia, ndio nikapima. Hicho sasa ndio.
Sasa mimi ni kushukuru kwanza, Mungu amejalia umetoka Mwanza, tumekutana Shinyanga na damu yako ndio imethibitisha kuwa negative.
Ndio. Ndio.
Mimi ushauri wangu, tumia dozi moja alafu tuonane baada ya mwaka mmoja.
Ndio.
Huo ndio ushauri wangu. Sasa kama unao mwingine au una swali niambie.
Swali ndio nani, swali ni kwamba sijaja na hela za kunini za kuchukua hiyo dozi, labda nani nikipata nitaagiza.
Haina neno. Ushauri wangu ni huo. Kingine ambacho unachotaka kuniambia, maana leo tumeonana, wewe unaniona kwenye mitandao, mimi sikuoni.
Mm. Ndio. Sawa.
Mimi nimebahatika kuona leo.
Sawa.
Sasa una kipi cha kuniambia?
Kwanza nakupongeza, Mungu Akuzidishie maisha marefu, uendelee kufanya utafiti.